Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, ikhwata al-mu'minin, usi nafsi wa usikum bitaqwa Allah subhanahu subhanahu. Watukufu wa Islam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwanza katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio katika dunia, lakini ndiyo mafanikio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari tupo katika masiku ya mwisho, katika masiku matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia katika Qur'an pale aliposema walfajri wa layalin ashr washaf'i walwatr wallayli idha yasr, mpaka mwisho wa sura. Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia masiku matukufu, masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja ambayo ni matukufu kuliko masiku mengine yote katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kheri nyingi katika masiku haya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akathibitisha hilo katika riwaya ambayo imepokea Imam Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin afdalu inda Allah wa a'zamu wa ahabba ilayhi fihin min amali salih illa hadhihi al-ayyam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna masiku yaliyokuwa bora mbele ya Allah, yaliyokuwa matukufu mbele ya Allah, masiku ambayo amali njema kwa Allah inapendeza zaidi mja akiifanya kuliko masiku haya matukufu tuliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia masiku haya akayatukuza, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayapa nguvu zaidi na akatuhusia katika hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposoma hadithi hii, masahaba wakamuuliza sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi, mtu akifanya jihadi bado jihadi yake haitokuwa na thamani zaidi kuliko amali njema inayofanyika katika masiku matukufu kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika dini ya Allah bado haitokuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko mema ambayo yanafanywa katika masiku matukufu kama haya tuliyokuwa nayo, isipokuwa mtu aliyetoka katika nyumba yake akiwa na mali yake na nafsi yake akenda akapigana jihadi, halafu akafa huko jihadi na mali yake ikapotea, asirudi katika mji wake akiwa salama. Mtu huyu ndiyo anaweza akamzidi yule anayefanya mema katika masiku 10 haya tuliyokuwa nayo. Lakini kama mtu amekwenda jihadi akafanya jihadi halafu akarudi akiwa salama salimini, na yule aliyebaki nyumbani mwake akafanya aliyokuwa mema katika masiku haya 10 tuliyokuwa nayo ambayo leo ndio tunamalizia, basi mtu huyu hatokuwa sawa na yule aliyefanya jihadi. Bado aliyekuwa nyumbani akalingania na kufanya dawa na kufanya la ilaha illa Allah na tahlil na takbir, basi bado mtu huyu atakuwa na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, masiku 10 tuliyokuwa nayo katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja ni masiku matukufu kuliko masiku mengine yote duniani. Allah subhanahu wa ta'ala la yuqsimu illa bil azim. Ukiona Allah ameapia kitu, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa haapii isipokuwa kitu chenye hadhi, kitu kitukufu. Allah ameapia akasema walayalin ashr, na apa kwa masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, lisharafiha wa idhamiha, kwa sababu ya utukufu wake, daraja yake na hadhi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma min ayamin azka wa afdalu inda Allah min yaumi nahri wa yaum alqirr, hakuna siku iliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mja akaikurubisha katika siku hiyo kufanya yaliyokuwa mema isipokuwa yaumun nahri, isipokuwa ile siku ya 10, siku ya kuchinja, yani Eidul Adha, na yaum alqirr, yani siku ambayo watu wamemaliza kuchinja Eid, halafu siku ya pili yake. Ni katika siku tukufu mno ambazo watu wanatakiwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemalizia katika hadithi akasema faakthiru fihinna min at-tahlili Watakbiri watahmidi, zidisheni katika masiku hayo mina takbiri, kuleta takbira la ilaha illa Allah Allahu akbar, watahmidi, na kumshukuru Allah kusema alhamdulillahi rabbil alamin, watahlili, na kuleta tahlili la ilaha illa Allah Allahu akbar. Ni mambo au ni amali ambazo njema katika masiku haya matukufu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhimiza na kutuhamasisha, na Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia masiku haya kwa utukufu wake. Watukufu wa Islam, tupo katika mwezi mtukufu wa mwezi wa Dhulhijja, miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika Qur'ani kwamba ni miezi mitukufu pale aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ardi, tangu siku ile Allah alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi minne mitukufu miongoni mwake ni huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia aya yake akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi mitukufu hiyo. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Eid, siku tukufu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza duniani na akhera, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka fayadati alkhair, mafuriko ya khairi na baraka mbalimbali. Tahadhari, tahadhari ndugu zangu, tusije tukazidhulumu nafsi zetu katika siku kama hii kwa kufanya maasia, tukenda kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falnukabbiru Allah, tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, walnuhallil, na tulete tahlili, walnuhamiduhu wa numajidahu, na tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala na tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa mbalimbali ambazo anastahiki, na tujiepushe na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Watukufu wa Islam, katika siku tukufu kama hii kuna tukio adhimu ambalo tunajikumbusha, ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia ndani ya Qur'an, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akalifanya. Tukio lenyewe linaonyesha utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tukio hili linaonyesha utiifu na heshima kuwathamini wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma aslama watallahu liljabin. Katika aya hii unajifunza mambo mawili. Unajifunza utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu unajifunza utiifu kwa mzazi. Allah subhanahu wa ta'ala asimulia qiswatu Ismail wa qiswatu abihi Ibrahim katika suratu Safat nafikiri. Allah amesimulia aya hizi akionyesha utiifu hususan katika tukio la siku kama ya leo. Ibrahimu alilala akaota ndoto. Alipoamka asubuhi akamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimelala halafu nikaota usingizini kwamba ninakuchinja. Allah ameniamuru nikuchinje. Fanzur madha tara, tazama mwanangu unaonaje katika hili. Mtoto akamwambia, ya abat, ewe baba, if'al ma tu'mar, fanya kile ambacho Allah amekuamrisha. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi nikiwa mtiifu, mnyenyekevu, tena mvumilivu katika kutekeleza amri ya Allah. Allah anaendelea anasema, falamma aslama, ilipofika Ibrahim amemchukua mwanaye akamfunga kamba, mtoto yuko tayari kuchinjwa na mzazi yuko tayari kumchinja mwanawe. Watallahu liljabin, na amemlaza mwanaye kifudifudi, amechukua kisu na kuweka shingoni, anaanza kuchinja. Wanadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ruya, tukamwita e Ibrahim, hakika ndoto ambayo Allah amekupa umeitekeleza. Inna hadha lahu albala'u almubin, huu ulikuwa ni mtihani uliokuwa mzito sana. Wafadainahu bidhibhin adhim, lakini tukamkomboa Ismail kwa kumletea kondoo mtukufu, kondoo aliyenona, alafu akachinjwa kondoo ikiwa ni kombo anakombolewa Nabii Ismail. Kupitia hili sanna Allahu subhanahu wa ta'ala dhabha fi hadha al-yawm, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia sunna kuchinja katika siku hii ya leo. Akasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Akasema hakika sisi tumekupa kheri nyingi ya Muhammad, Fasalli lirabbik, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, hakika ya adui yako anayekuchukia wewe, huwa al-abtar, huyo ndiye aliyekosa kheri na kupungukiwa neema mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili ndugu zangu Waislamu, tunajifunza utiifu, unyenyekevu na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika suala zima la kuchinja kuna vitu viwili ambavyo vinapatikana: ta'atan lillah, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema la yanalu Allah luhumaha, hazimkuti Allah nyama zake, zile nyama ambazo mnazichinja hazimfikii Allah wala damu, walakin yanaluhu taqwa alqulub, lakini kinachomfika Allah ni ile hali ya kuonyesha wewe utiifu ndani ya moyo ukamchinja, ule ucha Mungu wako ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauzingatia katika kuchinja kwako. Lakini baada ya kuchinja nini kinafata? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa at'imul ba'is alfaqir. Hapa ndio inapatikana ile neema at-tawsiya, lakini pia inapatikana neno at-tasliya, ile hali ya kuliwazana. Wape maskini, kisha chinja wagaie maskini kile ambacho umekichinja, usile peke yako. Wa at'imul ba'is alfaqir, wape maskini ambao hawakupata uwezo wa kuweza kuchinja. Wewe uliyejaliwa kuchinja, basi baada ya kuchinja wagaie maskini. Hii inaonyesha mapenzi, alwiam walmawadda watasudu minha. Yani hapa inaonyesha kwamba mapenzi yatakuwa na amani itaenea na umoja utapatikana, kwa sababu kila mmoja atakuwa anahisi kwa mwenzake kwamba huyu mwenzangu ananijali, hata katika siku za sikukuu ananijali na kunithamini. Kwa hiyo hali kama hii ni sunna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameifanya, na akachinja Mtume sallallahu alayhi wasallama kondoo aliyekuwa na pembe, akitekeleza sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, usia wangu leo, ujumbe wangu leo kwako, la tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika siku tukufu kama hii ya leo. Leo ni siku ya kupendana, leo ni siku ya kusameheana. Kama watu walikosana, basi leo ni siku ya kusawazisha makosa yao, wasameheane, washikamane, waunganishe udugu wao, waunganishe umoja wao, waonyeshe mapenzi yao, ili wasiokuwa Waislamu wajifunze kutoka kwa Waislamu kwamba Waislamu ni watu wenye kusameheana, Waislamu ni watu wenye kupendana, Waislamu ni watu wenye kujaliana, Waislamu ni watu wenye kushikamana. Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallama anasimulia, alionekana siku moja, Umar anasimulia, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alionekana siku moja anacheka mpaka meno yakaonekana. Akauliza, ma yudhhikaka ya Rasulullah, mbona umecheka mpaka meno yameonekana ya Rasulullah, kuna nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nilikuwa natazama mbinguni nikaona kuna watu wawili wanagombana, watu wawili wanagombana ambao wamegombana duniani hawakuweza kusameheana. Sasa wako mpaka mbinguni, yatakhasamani, kila mmoja anamwambia Mungu, huyu ana haki yangu, huyu amenikosea mimi, tuligombana, huyu ana haki yangu na hakuwahi kusawazisha kosa langu, ana haki yangu, nataka haki yangu. Allah subhanahu wa ta'ala, wakati watu wale wanabishana, anamuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam picha ile, ugomvi, wanabishana mbele ya Allah, yule bwana hana tena cha kumpa, maana akhera hakuna cha kulipa. Akamwambia basi achukue maovu yangu, yale madhambi yangu ambayo mimi nimeyafanya, achukue huyu bwana. Baada ya kwamba yule bwana ambaye achukue madhambi yake, yule bwana analia, anambia na mimi sina cha kukulipa, naomba unisamehe mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia yule bwana anayedai, akamwambia angalia juu. Baada ya kuangalia juu namna hii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakuta kuna jumba kubwa limepambwa, limerembwa kwa marembo na vitu mbalimbali vilivyokuwa vizuri. Baada ya kutizama akasema, ah, ya Rabbi, nyumba hii ni ya nani? Jengo hili ni la nani? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, liman dafa thamana, yule anayeweza kulipa thamani akainunua nyumba hii itakuwa ya kwake. Akaambia atainunua vipi na huku hakuna pesa? Akaambia kama wewe upo tayari kumsamehe ndugu yako, basi nyumba hii itakuwa ya kwako. Jamaa akasema, Mungu, mimi nimemsamehe huyu bwana, nimemsamehe huyu bwana, nipate hii nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, simchukue ndugu yako, nenda naye pamoja katika pepo yako, uende ukakae katika jumba lako. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, atanadi malaika, wako wapi wale wenye kusamehe? Wako wapi wale wenye nyoyo za subira ambao walikosana halafu wakasameheana? Wako wapi? Wataitwa, wataenda kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu zangu, ni siku ya kusameheana, kuonyesha udugu, kuonyesha mapenzi. Pale ambapo tulipishana na kukosana, basi tusameheane. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kutoka hapa Twende tukatekeleze sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, sunna ya kuchinja, tuonyeshe mapenzi, tupendane, tushikamane, tushirikiane, tukaribishane majumbani mwetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie idi yetu iwe ni idi njema. Mwenyezi Mungu aturehemu na kuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awasamehe wote jamaa waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu atupe idi iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu atupe maisha yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu atusamehe katika pale ambapo tumekosea. Mwenyezi Mungu asitunyime kheri zake ambazo zipo katika masiku matukufu kama haya leo. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.